Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema kuwa migogoro mingi ya ardhi jijini Dodoma na Dar es Salaam imesababishwa na watu kuhamia maeneo ya wengine bila kufuata taratibu, kanuni na sheria. Hayo yamezungumzwa na Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Mheshimiwa Allan Kijazi katika mkutano wake na waandishi wa habari wenye lengo la kuwaarifu wananchi wa Dodoma kujitokeza kutoa malalamiko kwa eneo la Kizota, Nkuhungu na Nala. Zoezi litaendelea Oktoba 17 mwaka huu saa 2 mpaka saa 10 jioni. Wananchi wa maeneo hayo watasikilizwa katika ofisi za kata za Kizota.
Sasa zoezi la Dodoma lilifanyika kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 30 Septemba mwaka 2022. Na katika zoezi hili tulitegemea kwamba siku 5 zingetutosha kuweza kusikiliza hiyo migogoro. Lakini baada ya kupokea malalamiko tuliona kwamba siku hizo hazitoshi, kwa sababu mpaka tulipokuwa tunafika mwisho wa siku ya mwisho ambayo ilikuwa ni tarehe 30 Septemba, tulikuwa tumepokea malalamiko 806. Na malalamiko haya mengine yamekuwa ni ya muda mrefu, mengine yanahitaji uchambuzi wa kina, lakini pia kuna wananchi walikuwa wanalalamika kwamba hawakupata nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tumeona kwamba ni vizuri tukaongeza idadi ya siku za kusikiliza migogoro ya wananchi wa Dodoma katika maeneo na tarehe kama zifuatazo. Kwa eneo la Kizota, Nkuhungu na Nala tumepanga kwamba zoezi hili litaendelea tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2022 kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni. Na wananchi wa maeneo haya kwa maana ya Kizota, Nkuhungu na Nala, malalamiko yao yatasikilizwa katika ofisi za kata za Kizota. Wananchi wa maeneo ya Mnadani na Miyuji hawa tutasikiliza tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2022 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na tunawaomba wawasilishe malalamiko yao au wafike katika ofisi za kata ya Miyuji kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao. Kwa wananchi wa eneo la Mtumba, Chahwa na Ipala tutawapa fursa ya kuwasilisha malalamiko yao tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2022 kuanzia saa 2 hadi saa 10 jioni. Na hawa tutawasikiliza katika ofisi za kata za Chahwa. Kwa hiyo zoezi hili kama nilivyosema tumeliongezea siku 3 kwa Dodoma. Hii ni kutokana na ukweli kwamba malalamiko bado ni mengi na wananchi baadhi bado hawajasikilizwa, lakini pia tumeona kwamba kuna haja ya wataalamu wetu kabla ya kutoa mrejesho kwa baadhi ya malalamiko wapate muda wa kufanya uchambuzi wa migogoro yenyewe kuhusu malalamiko ambayo yamepokelewa, kuendelea na mahojiano kama malalamiko yanahusu pande mbili, kufanya ukaguzi wa uwandani pale kunapokuwa na umuhimu wa kufanya hivyo, na hii itatusaidia kuweza kutatua migogoro hii kwa njia ambayo ni ya haki kwa kila mmoja bila kuwa na upendeleo wa aina yoyote. Kwa upande wa Dar es Salaam tulipokea malalamiko 386. Uchambuzi wa kina umefanyika, baadhi ya malalamiko yalishatolewa ufumbuzi, baadhi ya malalamiko tunaendelea kuchambua nyaraka mbalimbali kwa maana ya kwenda kwenye kumbukumbu zetu kujiridhisha kabla ya kutoa uamuzi. Kwa hiyo kwa wale wananchi ambao bado hawajapata mrejesho wasifikirie kwamba malalamiko yao hayajafanyiwa kazi. Yako maeneo pia ambayo tulilazimika baada ya kupokea malalamiko kama yanahusu pande mbili au tatu kukutanisha pande zote ili kuweza kusikiliza hoja za kila upande na tuweze kutoa maamuzi sahihi.
Katibu Mkuu ametoa wito kwa wananchi huku akiwataka wajitahidi kufuata sheria, taratibu na kanuni na miongozo mbalimbali inayohusu masuala ya umilikishwaji wa ardhi ili kukwepa kitanzi cha wajanja wachache wanaowalaghai wananchi na kuuza maeneo yao kinyume na taratibu.
Wananchi wengi huwa wamekuwa wakinunua maeneo kiholela bila kufuata taratibu zinazohusika. Na katika mchakato huu unakuta kuna wajanja wachache wanaelewa hizo sheria, wanaelewa taratibu, wanaelewa kanuni, lakini wanatumia mwanya wa baadhi ya wananchi kutoelewa sheria hizo na kuwalaghai na kuwauzia maeneo kinyume na taratibu zilizowekwa. Wakati mwananchi anakuja kupata uelewa, unakuta tayari ameshajifunga kwenye mikataba ambayo kwa upande wake yeye anaona kwamba anaumia. Sasa ikishafikia hatua hiyo, ndio mwananchi anakuja anaanza kulalamika kwenye ofisi zetu za ardhi. Kwa hiyo nitoe rai kwamba wananchi wajitahidi kufuata sheria, taratibu na kanuni na miongozo mbalimbali inayohusu masuala ya umilikishwaji wa ardhi ili kukwepa kitanzi cha wajanja wachache ambao wanalaghai wananchi na kuuza maeneo yao kinyume na taratibu.
Amesema wizara inaandaa utaratibu mzuri ikiwemo kuangalia mianya na mpango mzima wa kutoa maamuzi kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho ili kubaini ni wapi watendaji wamekuwa wakitumia aidha kwa makusudi au kwa kutowaelewa na kusababisha migogoro.
Baadhi ya watendaji wetu wamekuwa sio waaminifu, wamekuwa sio waadilifu. Nadhani mmesikia kuna changamoto za viwanja kuuzwa mara mbili mbili au ramani kukosewa. Sasa hii pia imechangia kwenye baadhi ya migogoro, na tunaandaa utaratibu kama wizara kuangalia mfumo mzima wa kutoa maamuzi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, wapi kwenye mianya ambapo watendaji wetu wanaitumia aidha kwa makusudi au kwa kutoelewa kusababisha migogoro, ili tuweze kuziba mianya hiyo na tuhakikishe kwamba sisi kama watendaji wa sekta hii hatui sehemu au hatui chanzo